Anaokoa. Waambie watu habari za Mungu wamjue. Simama, tumika. Tenga muda wako na Mungu. Tafuta faragha kati yako wewe na Mungu. Mama Jesse. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafute Mungu, mtumikie Mungu. Ubize huu utatuponza. Mimi niwaambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukaidi ambao tumekuwa nao ndani ya mioyo yetu. Mungu anataka tujitoe. Hata siku ambayo umepata ofa, upo nyumbani, mtu anasema hii ndio siku ya kufanya, ya kupumzika. Anauchapa usingizi, analala, anakaa nyumbani mzee Ganza. Wakati siku hiyo ndio mwanya wa kusema kwamba siku hii naitoa kwa Mungu kwa ajili ya kumtumikia, ili Mungu aachilie mazidisho kwenye uzao na kwenye familia, aachilie ulinzi. Sikiliza nikwambie, hizi baraka hatuzipati hivi hivi, hatuzipati, haziji hivi hivi. Siku moja nikaona tumekaa kwenye mtaa fulani, alafu wakaja wazee, inaonekana wale ni wazee wa mji, alafu nadhani na washirika wa mahali hapa nilikuwa nao. Wale wazee wakawa wanasema tunataka msujudie miungu yetu ili tuweze kuachilia baraka ambazo tumeziamuru kwenye eneo hili. Nikwambie, popote unapokaa, popote unapokaa, yupo anaye control mambo ya uchumi. Wakati nimesikia nikawa naenda nikitegemea kwamba hivi tunaenda kukubali kweli. Nikafika pale nikawaambia wale wazee, nikawaambia sikilizeni, sisi hatutawasujudia ninyi kwa ajili ya mali wala kupata fedha. Sisi tunamsujudia Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na tena imeandikwa msiwe na miungu. Nikashtuka, nikajua kuna kitu ambacho Mungu anakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yoshua anazungumza kwa habari ya kumtumikia Mungu kwa moyo. Wapendwa, tuamke. Ni siku ambazo ni nyakati ambazo kufumba na kufumbua, dunia itakunjwa kama karatasi, halafu sisi sote tutasimama mbele za kiti cha enzi cha hukumu. Mama, simama katika zamu yako. Kijana lakini binti, simama katika zamu yako. Asifiwe. Hebu angalia Luka 1:5 mpaka 25, Luka 5, Luka 1:5 mpaka 25.
Nasoma. Zamani za Herode mfalme wa Wayahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria,
Palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria,
wa zamu ya Abiya,
wa zamu ya Abiya,
na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa
na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, Jina lake huyu mama ni Elizabeti.
Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
Na wote hawa wawili mume na mke walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
wakiendelea katika amri zote za Bwana,
wakiendelea katika amri zote za Bwana
na maagizo yake bila lawama.
Na maagizo yake bila lawama.
Nao walikuwa hawana mtoto,
Na hawa wawili walikuwa hawana mtoto,
maana Elizabeti alikuwa tasa,
maana Elizabeti alikuwa tasa,
na wote wawili ni wazee sana.
Na wote wawili ni wazee sana.
Basi ikawa, alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani,
Basi ikawa alipokuwa akitumika akifanya kazi ya ukuhani
katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu,
katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu,
kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani,
kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani,
kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana,
kura ilimwangukia kuingia katika hekalu,
katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
ili kumfukizia Bwana uvumba.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali saa ya kufukiza uvumba.
Akatokewa na malaika Wa Bwana
Wakati huo wa huduma, wakati huo wa kutumika, akatokewa na Bwana
amesimama upande wa kuume
amesimama upande wa kuume
wa madhabahu ya kufukizia.
wa madhabahu ya kufukizia.
Zakaria alipomwona alifadhaika,
Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia.
hofu ilimwingia. Lakini yule malaika akamwambia,
Yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria,
usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa,
maana dua yako imesikiwa,
na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume,
na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto. Swali, huyu mtoto alimpata kwa wakati upi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati ambapo Zakaria alikuwa anaingia mbele za Bwana kumtumikia. Maana yake kuna baraka ambazo tunazipata, kuna baraka za watoto ambazo tunaweza kuzipata. Kama we ni mama, kama we ni baba, tumika. Na umekuwa ukilia kwa habari ya watoto, tumika. Zakaria na mke wake Elizabeti wanapata mtoto siku ya utumishi wa Zakaria. Anaambia Elizabeti atakuzalia mtoto,
na jina lake utamwita Yohana.
jina lake utamuita Yohana,
Nawe utakuwa na furaha na shangwe,
nawe utakuwa na furaha na shangwe,
na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake,
na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Nawe
Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona faida ya kumtumikia Mungu, kuna faida nyingi sana. Hizi ni baadhi tu. Licha ya ulinzi, wakati mwingine sisi tunamtumikia Mungu. Fikiria, unapambana na miungu ya watu, alafu unapambana na ya kwako, unapigana na wachawi wa watu, unapigana na wachawi wa kwako, alafu unaona usiku anakufanyia yangu na kanisa, lakini nitaombea waliookoka wote taifa zima au dunia nzima, lakini nitaombea Watanzania wote. Kwenye kuwaombea Watanzania, Mungu awalinde. Mungu anaachilia ulinzi. Kumbuka, anapoachilia ulinzi hata kwa wale wasiookoka, sio ulinzi ambao Mungu anauachilia kwako wewe unayemtumikia. Zaburi ile ya 34 mstari wa 7.
Zaburi 34 mstari wa 7 inasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na
Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Neno kituo maana yake malaika wanakuja usiku, wanaweka kambi eneo unaloishi, wanaweka kituo. Kama ni kwenye kazi wanaweka kituo, kama ni kwenye nyumba yako wanaweka kituo, alafu wanazunguka mahali pale ili kukulinda. Nikwambie, Mungu akikufunulia usiku viumbe tunavyopishana nao, hata mchana. Mimi nikutana na kijana mmoja tulikuwa tunafanya naye kazi, kila wakati nilipokuwa nikifika pale, na nadhani hilo somo siku nyingine tutaleta. Kila nilipokuwa nikifika pale nasikia mashambulizi. Kwa hiyo kwa hali ya kibinadamu naanza kupitisha macho kwa kila mfanyakazi kuangalia nani hapa, alafu narudi kwenye ulimwengu wa roho, nani hapa anayeniataka? Nakosa. Siku moja Mungu akaniambia, unataka uone jini? Nikamwambia jini, sawa. Haya, tazama hapo. Nikabaki macho yangu nimekodoa mbele nione jini linakuja sasa. Ghafla anakuja mtu ninayemfahamu, pap. Unajua wale hawakimbii hivi, wale wanaenda fu. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani anatembea kama upepo. Wakati namtazama yule mtu, Mungu akani. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mchungaji akiwa hapa akanipigia simu, akasema, Yohana uko wapi? Kanisani, njoo. Njoo kwangu. Nikaenda. Ile naenda, nimefika kwenye kidaraja fulani pale, nimevuka. Nimepinda kona sasa nashika ile njia. Pale mbele kuna senta senta pale ya mazoezi. Yule bwana alikuwa na pikipiki. Kimsingi nilimsupport kwenye swala hilo, nikamsupport akampa pikipiki. Sasa akawa karibu yangu sana.
Anakuja yule jamaa yuko kama hapa au kwenye mikaritusi ile, ndani yangu nikawa najiuliza, hivi huyu ni mtu kweli au ni jini? Natembea namsogelea na yeye anasogea. Nilivyomkaribia hatua kama kadhaa hivi, bado najioji, nikasikia ndani anaguna. Mimi nikashtuka huku, nikajua huyu jamaa tayari kashaninasa. Nikaanza maombi ya kujitenganisha. Alikuwa anapenda kuja, anataka kupiga simu, kupiga picha na mtoto wangu Jenice, na mimi nasogea hapo namkodolea macho. Ukimtazama, wakati namtazama vizuri, haya macho sio ya kawaida. Nikagundua huyu mtu kweli nilichoambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli nilichoambiwa na Mungu, huyu mtu sio wa kawaida. Nikaanza maombi ya kumtenganisha na familia yangu. Nikafanya maombi ya kumtenganisha, nikamtenganisha, nikakataa mpaka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 34 mstari wa 3. Faida ya kumtumikia Mungu, Mungu anatulinda. Sasa kuna hasara ambayo usipomtumikia Mungu, Mungu hawezi akaruhusu ulinzi mkamilifu kwenye maisha yako. Siku moja pia kwenye ndoto nikaona nimeshuka kwenye ice, alafu niliposhuka nikatazamana na dada mmoja hivi. Kumbe kwenye kutazama naye kwenye ulimwengu wa roho nikaondoka naye mpaka anapoishi. Ndio nikafaulu kwamba kwa njia ya kutazama kuna kitu ambacho alinikamata. Nikapita kwenye maombi, nikaweka na ulinzi, nikapiga piga, ndio nikajigundua nimetoka. Yule mtu anakasirika kabisa. Wapo watu hapa mmezaa na viumbe kwenye ulimwengu wa roho. Wapo. Lakini kwa sababu ya kujitoa kwenye huduma na utumishi, Mungu analinda mpaka uzao, analinda kizazi. Lakini tunapozitupa huduma hakuna ulinzi wowote, Mr. Mo. Hiyo ni mimi wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi ukapata ulinzi mkamilifu kutoka kwa Mungu, wala baraka na kila kitu kikamilifu kutoka kwa Mungu. Jiepusha na uso wa Bwana au asitake kumtumikia Mungu.
Akateremka hata Yafa,
Akateremka hata Yafa,
akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
Basi akatoa nauli,
Basi akatoa nauli yake,
akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi,
akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini,
Lakini Bwana alituma upepo mkubwa baharini,
ikawa tufani kubwa baharini,
ikawa tufani kubwa baharini,
hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Basi wale mabaharia wakaogopa,
Wale mabaharia wakaogopa,
kila mtu akamwomba mungu wake.
kila mtu akamuomba Mungu wake.
Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake.
Sikiliza hapa kwa sababu ya utumishi wa mtu mmoja mpaka watu wengine wanapata nini? Hasara, kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Lakini maisha yao yanaingia hatari kwa sababu ya mtu mmoja kukimbia huduma, kukataa. Kimsingi hata sasa tupo tunaokataa huduma tukijua kwamba labda kuhani Kushoka ndiye anayetushinikiza, lakini si kweli. Yeye anasimamia ili kuona sisi tunasimama katika zamu na katika kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yetu. Na faida haitaenda kwake tu, faida ile tunaipata sisi tukiwa duniani na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yona akaona, kuna haja gani, kuna kazi gani, acha wafe na dhambi zao, sitaki. Akakimbia, lakini kwenye kukimbia hasijui ya kwamba anawaingiza watu wengine kwenye hatia, kwenye hatari ya kuzama.
Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi.
Akaenda akastarehe kabisa. Endelea.
Basi nahodha akamwendea
Basi nahodha akamwendea akamwambia,
Akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi?
una nini ewe ulalaye usingizi?
Amka ukamwombe Mungu wako,
Amka ukamuombe Mungu wako,
labda Mungu huyo atatukumbuka tusiangamie.
labda Mungu huyo atatukumbuka.
Wakasemezana kila mmoja na mwenzake,
Wakasemezana kila mmoja na mwenzake,
haya na tupige kura,
haya na tupige kura
tupate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani.
tupate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu gani. Kumbe kwa sababu ya mtu mmoja tu alikataa huduma na kukimbia, akasema Mungu waache tu wafe, waache tu waangamie.
Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona.
Walivyopiga kura, kura ikamwangukia Yona, wakajua huyu ndio katuingiza kwenye huu mkenge.
Ndipo wakamwambia,
Ndipo wakamwambia, tafadhali tuambie Yona,
tafadhali utuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako,
wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako,
kazi yako ni kazi gani?
kazi yako wewe ni nini?
Nawe umetoka wapi?
Na wewe umetoka wapi?
Nchi yako ni nchi ipi?
Na nchi yako ni ipi?
Nawe u mtu wa kabila gani?
Na wewe ni mtu wa kabila gani?
Akawaambia, mimi ni Mwebrania,
Akawaambia, mimi ni Mwebrania,
nami